Hapa ndani tuko na Bi Sarah Saul Kairanya, Kairaya bila shaka, Kairanya, ambaye huyu ni katibu Umoja wa Wanawake Tanzania mkoa wa Kigoma UWT.
Mm.
Tunaendelea kuzungumza mengi zaidi ambayo kimsingi tumekuandalia asubuhi ya leo. Madam Sarah, karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Salama tu, habari zenu za kazi?
Nzuri kabisa.
Habari za kazi njema kabisa. Habari za UWT?
UWT njema sana na iko moto.
Mm. Mm.
Iko moto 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 unachochewa na nini? Unachochewa na uchaguzi mkuu au moto unachochewa na nini?
Ya moto unachochewa na uchaguzi, lakini pia na shughuli za kina mama tunazozifanya.
Okay.
Mm.
Hivi unajua UWT, watu wanafahamu UWT kwa namna ilivyokaa, mtu anaweza akafikiri labda ni ya wanawake wote au wanawake wa Chama cha Mapinduzi. Mtu akasema UWT hasa ni nini na inahusu watu wenye umri gani?
Inahusu watu wenye umri fulani. Eh.
UWT ni umoja wa wanawake na haibagui ni mwanamke wa chama gani.
Mm. Mm.
Baada ya kuwa sasa vyama vimekuwa vingi, lakini mwanzo wa UWT ilikuwa ni wanawake wote.
Mm.
Ndio.
Baada ya kuwa na michakato ya vyama vingi, ndo ikaonekana ni kama ni wanawake wa CCM.
Mm. Mm.
Okay.
Lakini pia bado haijatenga mwanamke yote kujiunga na UWT.
Mm.
Kwa hiyo natumia nafasi hii pia kuambia kina mama UWT ni wakina mama.
Mm.
Ni akina mama wote.
Wote.
Wakati fulani nadhani alikuwa ni Jokate nadhani.
Mm.
Jokate alikuwa kiongozi wa UWT kipindi fulani.
Yeah.
Sasa mbona kama na mabinti nao wanaingia huku vipi? Watu wakaanza kukumbushwa, mmesahau tafsiri ya mwanamke.
Eh.
Yeyote mwenye jinsia ya kike basi ni mwanamke anaweza.
Anaweza kujiunga.
Sasa hiki pengine ndicho anachokimaanisha.
Ya UWT katika kanuni yetu tuna waingiza wasichana kuanzia miaka 15 wako tayari kujiunga na UWT.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Okay.
Aha.
tunahesabu ni wanachama wetu wa UWT.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo hata Jokate alivyosema kipindi kile ameingia kama katibu mkuu wa UWT ilikuwa sahihi.
Eh. Eh.
Okay.
Hajakosea, ilikuwa ni sawa kwa sababu wakina mama tunaanza miaka 15 tunawakombisa wakina dada wale wanaingia ili waweze kukomaa ndani ya chama.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Okay. Siku chache zilizopita nadhani wiki kadhaa hivi kulikuwa na uchaguzi wa UWT.
Mm.
Ndio.
Kwa hapa Kigoma umeendaje uchaguzi?
Uchaguzi wa UWT kwa hapa Kigoma kwa nafasi mbalimbali na hasa nafasi, nianze nafasi ya udiwani.
Ndio.
Mm.
Udiwani viti maalum.
Mm.
Ya udiwani viti maalum mchakato ulienda vizuri na wamekuwa madiwani wengi.
Mm. Mm.
Okay.
Kwa sababu wamejitokeza, tuna mfumo wetu wa kuweza kuwapata wale madiwani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndani ya kila wilaya wamepatikana, yani halmashauri wamepatikana madiwani.
Mm.
Na mchakato umeenda vizuri na sasa tunasubiri tu mchakato wa tume ili waweze kujaza fomu na kuendelea.
Mm.
Okay.
Kwenye hizo nafasi sasa tuangalie nafasi ya mwanamke imezingatiwa vipi kwa hao wagombea. Labda kuna maeneo ambayo inaonekana kwamba ilikuwa asilimia 50 kwa 50, sehemu nyingine ikawa asilimia kiasi gani? Nafasi ya mwanamke imetazamaje na imezingatiwaje?
Na nafasi ya mwanamke imetazamwa kwa sababu tunaenda sasa kwenye zile asilimia 50-50 na wababa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini usema ukweli hatujaifikia ile 50.
Mm. Mm.
Na ndio tunang'ang'ana ili tuweze kuifikia 50 kwa 50.
Mm. Mm.
Lakini tunajivuna kwa sababu tayari tunaenda tunakaribia.
Mm.
Sio kama enzi ile ambayo tumetoka, na tofauti na enzi ambayo tuko nayo sasa.
Mm. Ndio. Mm.
Wakina mama wamejitokeza, wakina mama wameelewa nini maana ya uongozi.
Mm.
Ndio.
Tukipata kina mama wawakilishi inakuwa ni jambo jema.
Mm.
Kwanza wanasemea na wakina mama wenzao.
Ndio.
Inakuwa ni jambo jema. Kwa hiyo tunajivunia mafanikio ya mwanamke kutambua nini maana ya uongozi.
Okay.
Ndio.
Unafikiri huu mwamko umesababishwa na nini? Yaani tunaona sasa hivi mwamko umekuwa mkubwa sana. Ninyi Chama cha Mapinduzi mnayo UWT ambayo hapo umetuambia kwamba pia ni ya wanawake wote. Lakini ukiangalia misingi ya kwenu na yani foundation namna ilivyo, ni ukweli ambao wala haupingiki kwamba ni tofauti kabisa na huku kwingine.
Mm.
Ni kama kuna level fulani ambayo ninyi mmeshaiseti. Unafikiri huu mwamko mwingine ambao tunauona huku kwingine umesababishwa na nini?
Mwamko ambao unaonekana sasa na uko kwingine kwingine ni vile wameona UWT
Ndio.
Mm.
Tulivyofanikisha, sawa, wakina mama wakapata mwamko wa kuwa viongozi.
Ndio.
Na sio kitu kigeni.
Ndio.
Nimeona baadhi walivyochaguliwa kutoka UWT wakaanza kuwakilisha, unaona, kwenye vyombo vya maamuzi. Kwa hiyo ile ika-attract wale wanawake wengine hata wa vyama vingine, kuona kumbe kuna umuhimu wa mwanamke, sawa, kwenda kugombea ili aweze kupata nafasi ya uwakilishi. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo vimejitokeza sana baada ya kuona mazao yametoka mazuri kutoka ndani ya UWT.
Nafikiri kuna vitu wanawake wanavikosa kwa sababu ya kukosa watu sahihi wa kuwazungumzia. Yaani ninaweza nikawa nakosa baadhi ya vitu kwa sababu hakuna mtu ambaye anayafahamu ninayoyapitia mimi. Kwa sababu inawezekana mtu anayafahamu in general lakini hajui deep down kuna nini.
Yeah. Kuna vitu si unaona mwanamke anakosa vitu yani ana kitu, yawezekana anataka kukitoa lakini hajui akipeleke wapi. Unaona? Sasa vile unapopata sasa mtu sahihi wa kwenda kukisemea kile kitu, na wewe kwanza unajisikia una amani. Na ndio maana sasa tukatenga wanawake waweze sasa kwenda kupeleka sasa ujumbe ambao wametumwa na wakina mama wenzao. Kwa hiyo tunaleta faraja iwapo tunapata kiongozi ambaye ni sahihi na akaenda kusemea jamii na hasa kwa mwanamke, tunafurahi sana. Tunafurahi sana.
Kwenye tunasema kwenye misingi ya uongozi, tunaposema ile gender balance, tunatarajia kwamba hawa wanaenda kuwasemea hawa kwa sababu wana watu ambao wanafahamu yale ambayo madhira au changamoto ambazo hawa wanazipitia. Ni ukweli usiopingika kwamba huko nyuma tulikuwa kweli na hii kasumba kwamba mwanamke hapati nafasi ya uongozi. Ukiangalia kwenye mihimili, yani kabla ya Anna Makinda, hebu angalia kurudi huku nyuma, na pengine mtanikosoa, sina hakika kama tumewahi kumpata IGP mwanamke, sina hakika kama tumewahi kumpata mkuu wa majeshi mwanamke, sina hakika. Lakini angalia baada ya Rais Samia kuingia madarakani, huu tofauti na haya mabadiliko ambayo tumeyaona, pengine kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasema ye pia amekuwa ni kichocheo au amechochea hili.
Yani kwanza nishukuru kumpata rais mwanamke Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni sehemu pia ya kichocheo.
Ndio.
Mwanzoni walifikiri mwanamke hawezi, na ndio maana tukawa hatupati uwakilishi. Lakini baada ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, kwa kweli amekuwa kichocheo kikubwa sana. Na kwa sababu ameweza mambo mengi, ameyafanya yameonekana kwenye jamii. Na ndio maana tukapata mwanamke spika, tukapata mkuu wa majeshi mwanamke,
Spika.
Na sio tu spika wa Tanzania, ni rais wa
mpaka wa madola. Sasa
Angalia sasa hivi wanazungumza waziri wa ulinzi, amepita pale.
ulinzi.
Kwa hiyo vitu vya namna hiyo ni kichocheo kikubwa. Mama Samia kwa kweli baada ya kufanya hivyo tumeonekana wanawake tunaweza. Lakini pia pamoja na Mama Samia bado kuna wanawake wamefanya kazi zao vizuri.
Ndio.
Mtu amepewa ukurugenzi, ametimiza vizuri.
Ndio. Ndio.
Amepewa kitu fulani, ametimiza vizuri.
Ugumu na wepesi wa haya mambo kwenye kuzichangamkia hizi nafasi unakuwa wapi? Kwamba ni wapi mnaona bado kunahitajika, kuna ugumu ambao mnakutana nao pamoja na haya mafanikio ambayo umeeleza, lakini kuna namna ukifika sehemu unaona kabisa bado kuna hiki kikiondolewa mambo yatakuwa vizuri. Na ni wapi ambapo mnaona hapa pamewapa urahisi sana sasa hivi, ni rahisi sana kwa nafasi kama hizo?
Yeah, ugumu unakuwepo. Katika kutafuta uongozi lazima ugumu uwepo.
Ndio.
Kwanza kwa mfano sasa hivi tumeenda tuna mchakato wa kupata madiwani wa
Ndio.
Ndio.
kata, tuna mchakato wa kupata wabunge ndani ya majimbo, lakini wakina mama wamejitoa na wamejitokeza kwa wingi.
Ndio. Ndio.
Lakini ugumu bado unakuwepo, bado tunakandamizwa kandamizwa. Yawezekana saa zingine katika kipato chetu.
Okay.
Lakini wanawake bado tumeng'ang'ana, na sisi kama viongozi wa kusimamia wale wanawake tunajitahidi yule mwanamke aliyejitokeza tunamtia moyo, Aweze kuendelea kutafuta ile nafasi na asiogope, asikate tamaa.
Asikate tamaa. Mm.
Asikate tamaa. Lakini unakuta ugumu upo kwa kweli.
Mm.
Mm.
Bado jamii wengine hawajakubali kwamba huyu mama ataweza kutuvusha.
Mm.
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 Anaona baba ni anaweza kuvusha, lakini wanaoelewa unaona wanamsupport yule mama.
Mm. Mm.
Mm.
Wanamsupport yule mama ili ule ugumu uweze kupungua kidogo.
Mm.
Mm.
Lakini kwa kweli ugumu bado upo.
Okay.
Ndio.
Ugumu bado upo kwa nyanja mbalimbali.
Mm.
Mm.
Kuna sehemu unaweza ukasema kwamba kuna sehemu angalau kuna grisi iliingia, pakarahisisha au pakalainisha.
Pamelainika.
Ni katika sisi viongozi tunapoenda siku kuhamasisha wala kina mama ni sehemu ya grace.
Mm. Mm.
Mm.
Okay.
Kwa sababu tunawaambia, tuna mambo tunayowaelekeza, tunawaambia fanya hivi, fanya hivi.
Mm.
Unaona yule mama
Ile anaanza kupata nguvu ile.
anapata nguvu.
Mm.
Mm.
Na hatimaye anaenda kufanikisha.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama viongozi ni sehemu ya grace.
Mm.
Okay. Mm.
Ya wamama wale, kwa sababu tunapopita tunahamasisha jamani, jitokezeni, jitokezeni.
Mm.
Alafu then ajitokeze, alafu usiende kumsaidia.
Mm.
Mm.
Itakuwa hujamtendea haki.
Hai.
Mm. Ile kauli ya mchawi wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Hili nyie bado mnaliona hili?
Hiyo kauli bado tuliona inaweza kukomaa.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo tukaona tusiendelee kuisema.
Mm.
Okay.
Kwa sababu mwanamke akiwa mchawi wa mwanamke ina maana hatutavuka.
Ndio.
Tutazidi kukandamizana.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo tukaona ni vyema hiyo kauli ife kifo cha kawaida.
Eh.
Ife kifo cha kawaida.
Ipe kifo cha
Tusiendeleze.
Eh.
Kwa hiyo imetusaidia pia.
Okay.
Imetusaidia pia.
Mm.
Na katika kutusaidia imeenda sasa wanawake sisi ndo tunazidi kuwa marafiki wa mwanamke mwenzako.
Mm. Mm.
Okay.
Imtoe point A umpeleke point B.
Mm. B. Mm. Mm. Unavyoona kuna taswira kama hizi ambazo zinajengeka sasa hivi. Chama cha Mapinduzi kimemsimamisha mgombea wake wa urais ambaye ni mwanamke akisaidiwa na mwanaume kama mgombea mwenza. Tumeona chama cha nadhani Makini, mgombea ni mwanaume, mgombea mwenza ni mwanamke.
Yeah, Makini, ACT Wazalendo,
ACT Wazalendo, mgombea mwanaume, mgombea mwenza mwanamke. Chauma, mgombea mwanaume, mgombea mwenza mwanamke, ambao kimsingi tunaweza kusema kwamba hii lisha ili either ninyi ndo mliinitiate baada ya hayati JPM na mgombea mwenza alikuwa ni Rais Samia ambaye wakati akiwa makamu wa rais, lakini huko nyuma tumeshashuhudia pia, kama unakumbuka ACT waliwahi kuwa na mgombea ambaye ni mwanamke, si ndio?
Chauma. Eh.
Imewahi kuwepo, lakini sasa tunaona sasa hivi ndo linachukua kama linashika kasi zaidi, yani moto ni hivi. Hii inakupa picha gani?
Hii inanipa picha kwamba baada sisi kuwa tumesha tayari Mheshimiwa Rais
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
amekuwa mgombea mwanamke
Mm.
Mm.
na tukampata tena mgombea mwenza mwanaume, lakini pale nyuma kama alivyosema JPM alivyomteua huyu mama
Mm. Mm. Ndio.
Mm.
Mm.
kuwa mgombea mwenza, wakaona bado kumbe inawezekana.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo imekuwa kama ni mtindo tayari, na tunashukuru, sisi tunashukuru
Mm.
Mm.
kwamba wakina mama pia hata kwenye vyama vyao wakiwaweka kama wagombea wenza, tunaona kama mwanamke tayari amebebwa,
Mm.
Mm.
tayari tunafurahi.
Mm.
Amejulikana kwamba mwanamke anaweza.
Mm. Mm.
Tunashukuru hao wenzetu wa vyama vingine kuona huo ni mtindo na wamefuata, lakini bado akiwapo mwanamke pale, sisi kama UWT tunafurahi yule mama pia aweze kujua nini kinachoendelea.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Okay.
Yeah.
Kuna mitazamo pia kwenye jamii kwamba mwanamke akipewa labda nafasi kama hivyo, sasa tuache kwenye uongozi, sasa kwenye malezi ya familia na nini, kwamba kuna namna kama kuna namna wanajisahau kwamba yale majukumu yake ambayo anatakiwa asimamie kwenye familia ni kama anaweza kuchukua ule uongozi pia na uleta nyumbani. Inawezekana ndio baadhi ya mambo ambayo wanaume wanahofia. Ili kwa mtazamo wako lipoje?
Ili kwa mtazamo ni jambo ambalo kwa kweli ukichukua cheo chako, mimi hapa ni mkuu wa mkoa
Mm. Mm.
Eh.
Ndio.
kama mama,
Eh.
Eh.
sawa,
Eh.
Eh.
alafu ule ukuu wa mkoa wangu ni upeleke ndani ya familia kwa mume wangu, hata wewe ukiangalia haipendezi.
Mm. Mm.
Inabidi majukumu ya kazi na majukumu ya nyumbani, wewe ni mama, fanya majukumu yako sahihi ambayo yanaweza kuiendesha familia yako, ukitambua pale kuna mkuu wa nyumba ambaye ni baba.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke akifanya hivyo anakuwa ameenda against, tofauti na nini?
Nasema misingi na tamaduni zetu.
Misingi ya kiasi, ya malezi ya familia.
Sasa hili mnalihakikisha vipi ili hawa wanaochukua hizi nafasi iwe ni kwa udiwani kuanzia nafasi za chini na nafasi nyingine, kwamba wanakuwa wanajua kwamba mipaka yao ni wapi na wanaishia wapi na sehemu hii uongozi unaishia wapi na mazingira mengine?
Ni huwa tukimaliza kama uchaguzi, lazima huwa tuna vikao vyetu kama UWT.
Ndio.
Tuna vikao vya kusemana, vya kuwekeana maadili ya uongozi. Sawa? Lakini pia tunawaambia majumbani, kuna DC mmoja alikuwa Paista Mahawa, maskini ameshala mbele yake.
Yes.
Ndio.
Alilisema sana kipindi siku ya mwanamke duniani.
Ndio.
Mwanamke una nafasi kama mimi ya uongozi, lakini mwanamke una nafasi ya kutunza familia.
Familia.
Kwa hiyo vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hata sisi tulikuwa tunawaambia isitokee sasa baadaye sisi kuwa mfano wa familia iliyo njema, tunajenga familia yetu, ikatokea tukatanguliza sisi uongozi wetu ndani ya nini?
Ndio.
Ya familia zetu.
Familia.
Kwa hiyo huwa tunapikana. Kama kuna mtu ambaye anafanya hivyo, kwa kweli huwa lazima tutapikana tujue.
Mimi nikurejeshe kwenye 50 kwa 50 ambayo unasema bado ila angalau, yani
Ndio.
At least kuna mwanga.
tuna yani mbele kuna mwanga tunaiendea. Kwa mfano ukiangalia mihimili yetu mitatu sasa hivi, miwili inaongozwa na wanawake, si ndio?
Wanawake. Ndio.
Mihimili miwili inaongozwa na wanawake, alafu ule mmoja ndo anaongoza mwanaume. Kwenye ukirudi kwenye mastori huku mtaani huku, kuna hiyo hatari na hiyo hofu kwamba kadri tunavyoiendea 50 kwa 50 ni kama kasi inakuwa kubwa kiasi cha kwamba tunaweza tukaivuka ile 50 kwa 50 tukaanza kuipunguza. So imegonga 60 kwa 40, 70 kwa 30, ambayo baadaye ni kama itamuondolea huyu yani itamuondolea huyu mwanaume nafasi baadaye baadaye.
Ngumu kuirudisha.
Hofu imekuwepo hiyo kwenye jamii. Ukirudi huku masuala ya town yanazungumza hivyo.
Ni hofu ya kuona. Lakini ukienda kiasilimia bado. Ni hofu ya kuona kwenye jamii. Lakini sisi ambao tunaenda kiasilimia, maana kila kitu unafanya kwa nani? Bado.
Unapima.
Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba tuwatoe hofu wa baba. Tuko vizuri, lakini pia tuko vizuri, hatujafikia hiyo, lakini pia baada ya kuona kwamba mama anaweza, ndio maana wanaona saa zingine tunaweka kwenye vitu kama hivyo. Lakini kiasilimia bado.
Bado. Bado. Na wanaume wasiwe na hofu.
Na wasiwe na hofu kabisa.
Amewatoa shaka.
Shida wanakuja kwa kasi sana, yani.
Kwa shida ni kasi, shida ni kasi ile ambayo
Kasi imekuwa kubwa, yani mpaka vipi sasa hapa baba ile sauti itakuwepo, yani sauti atakuwa nayo ya kuzungumza kama baba, kwa sababu ya 50 kwa 50 mbona kama inakuja kwa kasi sana, inataka kupitiliza, inataka kupitiliza kwenye 50.
Nataka kupitiliza kwenye 50.
Lakini kwa mfano kwa ninyi kama UWT mnayo misingi sasa ya kuandaa mabinti kutokea huku chini, kwamba kama ambavyo mnasema hapo kwamba kuanzia miaka 15 ninyi mnaanza kuwashawishi sasa kujiunga na UWT.
Ndio. Ndio.
Mnaona nafasi sasa ya kuandaa kwamba tuandae kwa ajili ya uongozi wa hapo baadaye, kwa sababu inawezekana tunalia huko nyuma kwamba wanawake walikuwa wapewe nafasi, ila inawezekana pia hawakuwepo au hawakuwa wameandaliwa, hawakujitokeza.
Kujitokeza.
Mnaona nafasi ya kuandaa hawa mabinti kwamba kadri unavyokuwa tunatarajia tumuone Jokate wa baadaye, tumuone Mary Chatanda wa baadaye, tumuone Rais Samia wa baadaye. Mnafanya hiyo?
Yeah, tunafanya. Tunafanya na ndio maana tunawashawishi waweze kujiunga na UWT.
Okay.
Wakiwa mashuleni, wakiwa vyuoni. Na katika vyuo saa zingine tunakuwa na uongozi wetu. Ili watoto hawa wapikike kwa ajili ya uongozi wa baadaye. Kwa sababu uongozi ni kijiti. Tunaachiana. Leo unamwona pale Mama Mary Chatanda, unamwona kabisa yuko spidi, lakini unaangalia pia na umri wake.
Ndio.
Umri ule anaandaaje?
Unaenda.
Na hata mimi nayeongea na nyinyi, na muandaaje mtu mwingine atakayekuja kukaa kwenye kiti changu?
Yes. Kweli. Ni kweli.
Unaona? Kwa hiyo lazima tuandae wale mabinti. Na bahati nzuri wanaelewa. Kama mfano, nilipokuwa mkoa wa Mwanza, tulikuwa tunaenda pale vyuoni pale Sauti, lakini tukapata binti mmoja ambaye sasa Alikuwa anajiita Malengo.
Ndio.
Ndio.
Anasema mimi naenda kwa Malengo. Lakini bahati nzuri akaenda. Baadaye mimi nilikuwa namshawishi, lakini yule anaitwa Jessica Mbogo.
Okay.
Akaenda akawa naibu katibu mkuu wa UWT. Nikawa tukakutana tunasema Malengo, alikuwa na malengo yake. Na sasa hivi pia amechaguliwa kuwa ameteuliwa kuwa mbunge. Uchaguzi wa juzi amekuwa mbunge wa viti maalum katika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tunaenda hivyo tukiwapika wanapikika. Na ndio maana kuna vyuo tunaenda, kuna sekta ya chuo wanaenda. Kwa hiyo tunafanya hivyo.
Okay.
Tunawapika vizuri jamani.
Ukiachana na swala la uongozi kwa wanawake, tunajua mwakani wa uchaguzi. Ukiachana na masuala ya kuchukua nafasi za uongozi, mwanamke, nafasi ya mwanamke katika kushiriki michakato mbalimbali ya uchaguzi ni ipi ukiachana na mambo ya uongozi?
Wanawake watashiriki kwenye uchaguzi kwa sababu tayari uchaguzi lazima ushirikishe watu wote, wa baba na wa mama.
Ndio.
Lakini wanawake pia tumewaandaa kwa sababu ni wapiga kura.
Ndio.
Na ndio wapiga kura walio wengi nafikiri. Kwa hiyo
Ukiondoa kundi la vijana.
Ukiondoa kundi la vijana.
Wakina mama ni kundi kubwa. Kwa hiyo tumeshawaandaa kisaikolojia kwamba tayari huu ni mwaka wa uchaguzi. Tangu mwaka jana ile 2024 kwenye serikali za mitaa
Ndio.
Ndio.
tuliwaandaa. Na sasa tumezidi kuandaa. Na sasa tumefika wakati wenyewe wa kufanya nini? Wa kwenda kupiga kura.
Ndio.
Kwa hiyo tayari tumeshawaandaa kwamba wajitokeze kwenda kupiga kura, na tuliwaandaa wakajiandikisha kwenye daftari. Kwa hiyo wako sahihi kwenda kushiriki uchaguzi.
Kuna vitu huwa vinazungumzwa mtaani.
Ndio.
Naweza kukuta kundi la wanawake wanalalamikiwa au wanalaumiwa. Alafu ninyi ndio mnaenda kutuletea kiongozi ambaye hafai. Kwa nini sasa? Hizo kanga kanga sijui 5,000 mnazopewa ndizo zinazowapofusha kabisa. Hili mnalisikia?
Linasikika. Siwezi kupinga, linasikika, lakini tunakemea. Kwa sababu tukifanya hivyo tunachagua viongozi ambao hawastahili kuja kutuongoza.
Ndio. Ndio.
Kwa vizawadi vidogo vidogo. Tunakemea. Linasikika lakini tunakemea.
Sawa, kwa kumalizia, Madam Sarah, kwa kumalizia, yuko binti ambaye anasikiliza sasa hivi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Tunazungumza hapa wakati ambao tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu kwamba nafasi ya mwanamke kiuongozi, kushiriki na kila kitu. Lakini kuna binti ambaye ukienda ukazungumza naye yeye anajiona bwana, mimi na mambo ya siasa mbali mbali, yani mimi na siasa hatuhusiani. Anasahau kwamba wakati kwamba siasa ndio ambayo inafanya maamuzi pia, na akiingia huku ndo anavyojitengenezea nafasi yeye pia kuwa kiongozi, akashika nafasi mbalimbali. Kwa binti ambaye anakusikiliza sasa hivi, ukiambiwa zungumza naye, ambaye anaona kama yeye na siasa ni mbali mbali.
Ya, nikikutana na binti kama huyo au anayenisikiliza kwamba sasa anasema mimi siwezi kushiriki mambo ya siasa, lakini ninamwambia sasa ile ni haki yake ya msingi kwenda kushiriki mambo ya siasa, kwa sababu siasa ile ndio inatutolea viongozi.
Ndio.
Na usipotoa ile haki yako ya msingi kwenda kushiriki kwenye uchaguzi utakuwa umepoteza. Na wanaweza kuletea kiongozi ambao hastahili, akakuvunja moyo. Ni bora uende ukashiriki ili na wewe uchague kiongozi ambaye unaona anastahili kwenye jamii, anastahili kuja kukuongoza wewe. Kwa hiyo namshawishi mwanamke hivyo, binti hivyo nawashawishi.
Tumeshuhudia kwenye kura za maoni, tumeshuhudia majimbo mengi sana, tena wengi wanawake wakijitokeza kwenye majimbo mengi. Wewe ni katibu wa UWT mkoa. Bwana, kwenye miongoni mwa majimbo ambayo hatujashuhudia sura ya mwanamke ni jimbo la Kigoma mjini. Yaani kwenye kura za maoni zilizopita kwenye nafasi ya ubunge hatujashuhudia sura ya mwanamke.
Kigoma mjini sio pepesi kivile. Na labda nikisema sana, yani ni jimbo ambalo limekaa mwenye mwenye hivi. Sasa mara nyingi bado kale kanani ka mfumo kapo. Ingawa sehemu yake kuna madiwani wa kata.
Wapo wamejitokeza hapo hapo Kigoma mjini.
Okay.
Lakini hapa kidogo hawakujitokeza. Kwa kweli ni jimbo ambalo kwa kweli kama ulivyosema hakuna mwanamke aliyojitokeza.
Ni kweli.
Lakini majimbo mengine kuna wanawake wamejitokeza, lakini pia wengine wameshinda kwenye kura za maoni. Nafikiri mmeona, mmesikia.
Mama Samizi kule.
Mama Samizi kule, Kako nani Kibondo, Mama Ndalichako pale.
Profesa Ndalichako
Tumefurahi wamepatikana. Lakini wengine waliokuwa wamejitokeza hawakuweza kuperform. Kwa hiyo vitu kama hivyo inakuwa hivyo.
Kwa namna kasi inavyokwenda hivi, ukichora Tanzania miaka 5 baadaye, yani kwa mfano tukija kuzungumza uchaguzi wa mwaka 2030, nguvu ya mwanamke unaiona wapi?
Itakuwa kubwa. Itakuwa kubwa, ndio maana mnahofia. Yeah, nguvu ya mwanamke itakuwa kubwa kwa sababu ukiipiga kama Tanzania nzima sasa hivi wanawake walioingia majimboni ni zaidi ya wanawake 40 na.
ndio Ndio.
Mwanzoni kwa na majimboni wanawake watatu. Lakini sasa hivi wameenda mpaka wanawake 40 na.
Watatu, sure.
Majimbo 40 na yamechukuliwa na wanawake kwenye kura za maoni. Na tunapigana wale wanawake kwenye kura washinde zaidi.
Ili 2030 mtikise vizuri. Bwana Madam, sisi tukushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Tumekuwa na katibu mmoja wa wanawake Tanzania mkoa wa Kigoma, Bi Sarah Saul Kairanya, ndiye ambaye tumekuwa naye hapa, hasa tukiangazia nafasi ya mwanamke kwenye uchaguzi mkuu wa 2025, nafasi yake ni ipi kwenye ngazi mbalimbali za kiuongozi, namna michakato inavyokwenda, mtazamo wake anavyoiona Tanzania baadaye katika kupambania hii nafasi ya mwanamke, ndiyo ambayo tumekuwa tukiangazia na kuyazungumza asubuhi ya leo. Siku mpya viwanjani ndio ambayo inafuata, usiondoke, endelea kusalia hapa na Main FM Radio. Good morning.
Main FM.